Tunakaa kwa dunia ambayo the devil is largely amplified. Sijui kama ushakaa na watu ambao wanaona shetani akiwa mkubwa kuliko Mungu. Kwa mfano, kila akiona kitu anakiita shetani, akiona inzi shetani, akiona mende shetani, akiona panya shetani, akiona jambo lolote. Sisemi shetani hayuko, shetani yuko, lakini hatutakiwi kuogopa shetani kuliko vile tunamwogopa Mungu. Kwa hivyo kuna watu ambao kila wakionacho actually ni shetani ashindwe ni mwingi kuliko Bwana asifiwe. Kwa hivyo wanamkemea shetani kuliko vile ambavyo wanamsifu Mungu. Now, kuna hadithi ambayo inasema wakati Adolf Hitler alikuwa ni kiongozi wa nchi inaitwa Germany, Germany Nazist. Alikuwa mkatili, dikteta, muuaji, aliua Wayahudi milioni 6. Unakumbuka hivyo kwa kuwa wakapoisoniwa na gas wakafa wengi sana. Now, wakati Adolf Hitler alipokuwa akipigana, kwanza akashambulia nchi ya Poland, akainvade Poland. Baada ya hapo akatangaza vita juu ya Russia, ilikuwa inaitwa USSR. Baada yake akatangaza vita juu ya Marekani. So alikuwa anapigana na mataifa makubwa makubwa pande zote. Now, hadithi inasema silaha ambazo Adolf Hitler alikuwa anatumia hazikuwa silaha nzito. Wanasema ya kwamba ilikuwa small diameter bombs, hazikuwa silaha nzito za kushtua na za kuleta maharibifu makubwa, not for massive destruction. Lakini Adolf Hitler, historia inasema alitumia mbinu, na hiyo mbinu ilikuwa wakati hizo bombs zinaanguka, alikuwa anafungilia ama ndege zinatoa sauti ambayo ni sauti ya kuogofya, sauti ambayo ni ya kuogofya sana. Ushasikia sauti kama ile ya siren wakati ile nini ambulance inapita ama ile ya fire brigade, unasikia hiyo sauti sio comfortable. Kwa hivyo wakati ambapo kabla bomb zile Adolf Hitler alikuwa anatumia kabla zianguke, zilikuwa zina sauti kwanza, ndege zinatoa sauti ingine ya kuogofya. So baada ya hiyo sauti ya kuogofya, maana ilikuwa ni kama psychological warfare, ikitoa hiyo sauti already watu sasa wanajitayarisha, kile kinaenda kuanguka ni kitu ambacho kitaleta uharibifu mkubwa, wanaogopa, wanatoroka. Unaona? So na pia historia inasema mpaka bomu zake zilikuwa zinafungiliwa vitu inakaa kama firimbi. Ni kama tuseme kabla ushasikia sauti ya tear gas, wakati tear gas inalipuka ni kama bunduki. Hiyo tear gas ikipigwa tua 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 tua, alafu sasa bunduki iji ipigwe, hata kabla bunduki ipigwe, ile sauti ya tear gas ishakuogofisha tayari. Sasa psychologically unangojea kitu kizito sana kitokee, na hata kama hicho kitu hakitakuwa kizito, already mawazo yako tayari yatakuwa already intimidated, mawazo yatakuwa already compromised, mawazo yatakuwa already oppressed, mawazo yatakuwa tayari ushajitayarisha kwa kitu monumentous, kitu kizito kinaenda kufanyika. Na hivyo ndivyo Hitler sana sana vita yake alivyopigana. Hata mahali Hitler alishinda, mahali ambapo Hitler alishinda ilikuwa ni kwa sababu ndege kabla iachilie bomu, kwanza inatoa sauti ingine scary. Hiyo sauti scary sana. Kwa hivyo unatoroka, ni kama simba agurume na hakuji kukuuma. Sasa simba akikugurumia, usikie mgurumo wa simba, hata kama simba hata kuuma, tayari mwili wako utakuwa terrified. Kwa hivyo unakuwa terrified, Alafu una ile defense mechanism yako inakuwa weak kwa sababu already you already gave in to the fear. And do you know, kama vile Adolf Hitler alivyokuwa anafanya, hivyo ndivyo shetani hufanya hata leo. Shetani sana sana, Biblia inasema kwamba yeye ni kama simba anatembea tembea akitafuta ni nani amezae, lakini Biblia haisemi shetani ni simba. Yesu ndiye simba wa Yuda. Shetani ni muigo wa Yesu, anaiga Yesu kama simba, yeye anakaa ni kama simba, lakini shetani sio simba. He is like a lion, huh? Looking whom he may devour. Yeye ni kama simba anatafuta ni nani atakayemeza, lakini shetani mwenyewe sio simba. Haleluya! Kwa hivyo shetani anatumia hiyo terrifying weapon. Shetani angependa kila mahali unaenda unaona shetani. Shetani unamuona. Shetani angependa midomo yetu ijae jina lake kuliko midomo yetu ijae jina la Yesu. Na ndio kila mahali, ni ngumu sana usikie watu kusema praise the Lord. Hata wengine wanaaibika kusema Bwana asifiwe, lakini shetani ashindwe, hiyo hawaogopi, wanaisema na ujasiri, na ujasiri sana. Let me tell you, the devil is not omnipresent. Shetani hayuko kila mahali kama vile Mungu yuko kila mahali. Mungu yuko kila mahali, lakini shetani hayuko kila mahali. Usiwe mdomo wako umejawa na maneno ya shetani. Mdomo wetu ujawe pia na maneno ya kumsifu Yesu, na usikubali the psychological weapon of warfare ya shetani ya kuleta hofu ndani ya watu. Kwa hivyo watu wanajawa na hofu already. Ukishasikia ni kama mtu hata akuje na panga hii mabati, unajua zile nyumba zimejengwa na mabati, atoe hiyo sauti na panga afanye prrrr kwa hiyo mabati, nyinyi wote mnastuka. Sasa mnangojea, mjui ni nini itakayofuata. Already ushaogopa, already usha give in, already hata kama ulikuwa unataka kuji defend ushasikia hilo jambo ni la uoga. Hivyo ndivyo shetani alikuwa anafanya. Adolf Hitler, kabla bomu ianguke, kulikuwa kuna filimbi whistling ingine mbaya intimidating, alafu ndege zinatoa masauti mabaya mazito, watu wote wanakimbia kutoroka. Kwa hivyo hata kama kabomu kataanguka kadogo baada yake, Already watu akili zao zimeshawaambia kulingana na vile hiyo sauti imekuja, ile bomu itakuja, itakuwa nzito na kubwa na italeta uharibifu mkubwa. Na hivyo ndivyo Hitler alivyoendesha warfare yake. Na kuombea leo kwa jina la Yesu ya kwamba hutajawa na uoga. Wacha kuogopa kesho, wacha kuogopa familia yako itaishije kesho, wacha kuogopa watoto wako wataishije kesho. The fear of unknown. Wacha kuogopa utatoboaje maisha haya. Ndiyo gharama ya maisha inazidi kupanda, lakini neno lina, hakuna mahali Biblia inasema ati itakapofika mwaka fulani msiamini Mungu, itakapofika hali fulani msiamini Mungu. Amini Mungu. Wacha, weka imani yako kwa Mungu, hata vile hali ilivyo, hata kama tunapigana kwa njia zingine, lakini imani yetu iwe ndani ya Mungu. Put your faith in God. Watoto wako watasoma. Fanya wewe vile uwezavyo on your part, and what you cannot do, leave it to God. Do the much that you can do, and the much you can do, the part you can do, leave it to God. Don't worry. Wacha ile uoga wa kesho. Kesho itakuwaje? Yesu alisema ya kwamba tuishi maisha ya leo, ishi leo, kesho itajishughulikia. Sio kumaanisha kwamba usiwe na mipango ya kesho, lakini hata ukiwa na mipango ya kesho ujue you have no control over your tomorrow. Yesterday is gone. Tomorrow might never come. Today is the day. Kwa hivyo live a life in days, tunasema in sizes and faces per day. Face ya leo na maisha ya leo uyaishi leo.
Uishi leo, leo saa hii tuko, uishi leo. Ha? Usiogope kesho itakuwaje, wakati sitakuwa, watoto wangu watakuwaje, ndoa yangu itasimama ama itasimama. Hmm? Saa ingine ukisikia, unajua hata shetani saa ingine anatumia mbinu ya kukuogofisha. Unasikia kauchungu fulani upande wa left. Kwanza watu wanaamini, oh, nikisikia kauchungu upande wa left mahali moyo huko, oh, hiyo ni heart attack. Ndio, ni vizuri uende uangaliwe hata mwili ukisikia uchungu, lakini not every pricking pain is heart attack. Hmm? Ingine maybe ni muscle strain, ingine labda ni kuchoka. Hmm? Ingine ni attack tu ya shetani, na shetani angependa ukisikia hiyo, oh, unasema oh, ugonjwa wa moyo, heart attack, oh, sukari imekuja, oh, kansa imekuja na nini. Saa ingine unakuta watu wanagugu wanagugu wanasoma, halafu unasikia ukiwa na uchovu uchovu, hiyo ni kansa. Sasa shetani anatumia hizo mbinu, anaterify watu, wanaogopesha watu, watu wanajawa na uoga na kuombea kwa jina la Yesu ya kwamba imani ndani ya Mungu itapinga kila uoga ambao utaingia maishani mwako and conquer every fear. May you conquer every fear by putting your faith in God in Jesus' mighty name. Yes, we pray for our children, they shall have a bright future. We pray for our families, they shall have a bright future. Our marriages shall have a bright future. Our destiny shall have a bright future. Because let me tell you, God's era is not over. Hakuna wakati Mungu amesema sasa ameacha kuexist. God has not ceased to exist. He's still the same God. He's still the faithful God he has always been from time immemorial. God is still the powerful God he is. And we put our faith in God. Refuse to be terrified by the ile amplification ya sauti za shetani. Shetani ana magnify sauti, ana amplify sauti, inakuwa kubwa, halafu already moyo wako una shrink kwa sababu ya uoga. Hivyo ndivyo Hitler alivyoshinda vita vyake, na hata kabla akuwe conquered, Hitler aliishi, hiyo ndio mbinu alitumia, the same that is used by the devil. We will not fear. We put our faith in God because let me tell you, brother and my sister, God never fails. Faith in God never fails. Enjoy your day, enjoy your night, enjoy the work of your hands. Remember, Jesus cares for you in Jesus' mighty name. Amen.